Akakumbuka kuna ahadi alikuwa amefanya na Yonathani kijana wa Sauli aliyekuwa mfalme, na ikafika wakati akasikia tu ile ahadi na nadhiri aliyofanya inamsumbua katika moyo wake, akahitaji kutenda wema kwa mtu yoyote yule ambaye anayehusika na nyumba ya Yonathani ili akaweze kutumisha nadhiri aliyofanya. Amen. Akaulisha, ni kama tu Daudi alisumbuliwa ndani ya moyo wake, akasikia ana amani kabisa, kama vile tunajua mfalme akasumbuka ndani ya moyo wake kwa sababu ya Mordekai. Hiyo hadithi unaijua vizuri. Amen. Si kwa mawazo yake, bali ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu zikamchokora usiku mpaka akakosa amani. Amen. Ninatabiri usiku wa leo Mungu akoroge. Unajua Mungu anakoroga. Haleluya. Makaturubu. Mungu anakoroga. Amen. Mungu anachokora. Anaweza kusumbua mtu kwa sababu yako asiwe na amani. Anaweza kusumbua mtu kama vile tulisema tukasikia another time here that God will shake. Mungu atatingisha mbingu. Mungu atatingisha, ataamrisha mataifa kukuletea utajiri. Amen. Hata na lingine ikasema kwamba he shall give you the treasures of darkness. Hallelujah. He will shake the heaven. He will shake the weather. He will shake the sea. Atatingisha hata bahari kwa sababu ya urithi wako, kwa sababu ya utajiri wako. Piga Yesu makofi. Amen. Ambie mwenzako Mungu anaweza kuchokora. Mungu anaweza kutingisha. Unajua kwetu kuna miti ya maembe mikubwa tunapanda. Unapopanda wengine wako pale chini, unatingisha maembe inaanguka. Inaanza kumwagika pale. Kwa hapa chini Mungu anatingisha baraka. Amen. Mungu anavuruga, anachokora mahali. Amen. Usiku mmoja Mungu akachokora Daudi akiwa amelala. Kamwambia kuna kitu ambacho hujafanya. Kwa sababu Mungu alikuwa ametazama kama mtu amedharaulika, kanaitwa Mefiboshethi. Haleluya. Na pengine Mefiboshethi alikuwa anaomba Mungu kwa yale ambayo alikuwa anapitia kwa usiku wake, sababu ni kama alikuwa katika usiku wake pale wa kilio. Alikuwa katika masiku maeneo ya usiku wake pale anapitia machungu. Neno linasema kilio kinaweza kuwa za usiku tu, lakini asubuhi kinakuwa ni kucheka, kama ile kicheko Mungu alichekeza mke wa Abrahamu ambaye inaitwa Sara, alicheka. Haleluya! Nawe Mungu alichekeza. Ngai nĩegũkwegeka. Unajua lugha mzuri ya nasikia kama Kikuyu ina explain vizuri sana. Kusema kuegeka. Haleluya. Kuegeka ni kama mtu aingize vidole huku. Huku kama vile unaweza kufanya mtoto ile anaanza hata kama analia anaanza kucheka. Haleluya. Unaweza patiwa surprise na mtu. Hata kama unakupatiwa surprise unaweza kuahidiwa kitu mpaka ucheke. Kama uso ulikuwa black uanze kuwa mweupe. Umeanza kuwa sasa na tumaini. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Mungu akachokora Daudi. Daudi akakumbuka kuna kitu sijafanya na kuna mtu alinitendea vyema na nikampatia ahadi. Akauliza, je, kuna mtu amebaki? Alipoita Siba, Siba akamwambia ndio. Amen. Kuna mtu mmoja anaitwa Mefiboshethi, lakini Mefiboshethi ni kiwete, alivunjika miguu na anaishi huko mbali mahali panaitwa Lodebar. Anaishi kwa mzee anaitwa